Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameitaka mamlaka ya usafirishaji wa nchi kavu na majini SUMATRA na halmashauri za jiji la Dar es Salaam pamoja na jeshi la polisi kuangalia upya sheria zinazowakataza waendesha bodaboda kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam katika harakati za kudhibiti matukio ya uhalifu na uvunjaji wa sheria za usalama wa barabarani. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano uliowajumuisha waendesha bodaboda katika jiji la Dar es Salaam kuangalia changamoto, matukio ya uhalifu wa kutumia silaha hususan kwa wahalifu wanaotumia bodaboda pamoja na ajali za barabarani, Bwana Makonda amesema mkutano wa pamoja kujadili na kusimamia sheria hizo lazima washirikishe wahusika.
SUMATRA na watu wa jiji mpo, na wataka mkaipitie upya ile sheria, muangalie sheria hii ikoje, mipaka yake ikoje ya kuingia mjini, lakini zaidi ya yote kuangalia kama tunaweza kutafuta mbadala ili ndugu zetu waendelee kufanya biashara. Na hapo itakapokamilika watanipa ripoti na sisi tutakutana na kutangaziana hatua ikoje. Na katika namna ya kushughulikia hiyo sheria watawashirikisha pia hawa wajumbe 13 ambao ni wawakilishi wenu.
Aidha, katika mkutano huo Bwana Makonda ameahidi kutoa pikipiki 5,000 ambazo madereva watakopeshwa na kutanguliza 200,000 tu kutoka kwa wafadhili waliojitokeza, huku akiwataka kuunda kamati ya vikundi vitakavyotambulika pamoja na kusajiliwa upya kwa pikipiki zilizopo ili kuzitambua zinazojihusisha na uhalifu. Mwenyekiti wa muda wa waendesha bodaboda akizungumza katika mkutano huo ameainisha kero mbalimbali zinazokabili waendesha bodaboda.
Tumejikuta ajira yetu hii inakutana na vikwazo vingi na vyenye kuhatarisha maisha yetu kama kuporwa vyombo vyetu, kuuawa, kuumizwa na wezi, kutothaminiwa na baadhi ya vyombo vya serikali.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewahamasisha watumishi wa idara zote leo kuanzia saa 4 usiku kuangalia kituo cha Channel 10 ambapo wananchi watazungumza moja kwa moja kuelezea kero zao kwa mkuu wa mkoa ili wakuu hao wa idara wazifanyie kazi mara moja.
Tunaanzisha kipindi maalum Channel 10 kuanzia saa 4 usiku, ambapo mimi nitakuwa nimekaa pale na wananchi watapiga simu kueleza kero zao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kile kipindi ni cha kwenu nyinyi bodaboda, tumeshaanza, lakini mkiwa na kero zingine tumieni ile fursa ya kupiga simu na kueleza kero. Na wakuu wote wa idara zote, ardhi, maji, mifugo, kilimo, vijana, wote watakuwa wamekaa kwenye TV zao wakichukua kila kero. Ofisini kwangu pale ni gorofani. Mimi nitashuka gorofani, nitakuwa nakaa pale chini siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 nikiwa na meza na dawati langu. Hakuna habari ya kupita kwa sekretari, ni moja kwa moja la kukutana na mkuu wa mkoa. Na ukija kwangu uje na mambo haya, moja unieleze ya kwamba umepita kote mpaka kwa mkuu wa wilaya naye amekuzingua hajakuhudumia, ili mimi nishughulikie kwanza mkuu wa wilaya na nishughulikie jambo la.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.